Tumemkanda Simba na kuchukua kombe mbele yake.
Umemkanda na kombe umechukua mbele yake.
Mbele yake mara mbili. Yaani walivyo ligi ilivyosimama kwenye mawazo na wataanza tena usajili wakiwa na mawazo. Sasa mchezaji mmoja naona nchi kidogo kama imetaka kuteteleka fulani. Simba hakuna nguvu moja. Labda Simba ana nguvu ya mgawanyiko. Ila nguvu moja hakuna.
Kuna nguvu ya
mgawanyiko. Sokoni kununua mchezaji, kila mchezaji kwanza anaitaka Simba Sports Club.
Kadi ya wanachama umelipia?
Ese, yani hapa kwanza, yani hapa sio kulipia tu, hapa unazungumza na mwanachama
chama hai.
Kuna mtikisiko unakuja ndani ya Simba Sports Club.
Na injinia amesema bado bado sana na watatikisika sana.
Furaha yao watabaki kwa wanawake na mashabiki, lakini huku kwenye senior team hawezi kupata furaha. Nisikilize, wana Yanga anatakiwa kuwa na kadi ya Yanga African Sports Club kwa gharama shilingi 29,000 kama una kadi. Namba za kafu amenipiga bao. Kwa nini sasa?
Maana yake sasa viongozi wanafanya kazi yao vizuri.
Namshusha kwenye namba.
Msimu huu unamshusha?
Kwenye atoboi kaka kwenye refu kundi. Hata sisi wanatuambiaga wanatufunga. Ukija kwenye pichi mpira ujue bro hauchezwi mdomoni. Mpira kachukua kule sita anakuja kumalizia.
Kumalizia Yanga Afrika. Leo furaha sana leo bwana. Vipi kwema lakini?
Mimi njema kabisa.
Wana fujo zimeshaanza tayari. Huku wanaposti wanatizi kwamba usajili mpya, huku wanatambulisha mtu. Umemwona lakini kocha makipa?
Golikipa, kocha makipa nimemuona.
Umemuona.
Kutoka Zambia.
Umemuona?
Nimemuona.
Unazungumziaje? Mmejiandaa kwa kumkabili mnyama?
Sisi kwetu kwa mnyama mtoto mdogo, sisi tutajiandaa na mechi nyingine, sio mnyama. Si mnyama Yanga Afrika hatuwezi kukaa hata siku moja kukaa kumwazia Simba Sports Club.
Lakini nyewe bado usajili bado, yani inasemekana semekana, lakini watu huko wanashusha vifaa.
Wanaoshusha vifaa nani? Maana unaona kama vifaa tumetangaza sisi Yanga Afrika, tumetangaza mchezaji mmoja na wana nchi kidogo kama imetaka kuteteleka fulani. Sijajua wao wametangaza kocha. Sisi tumetangaza mchezaji mmoja mpaka sasa hivi. Tumeshtua tu, tumeanza. Tumeanza Tumeshtua ili waitengeneze akili yao kisaikolojia vizuri.
mmeshtua kidogo. Maji yanaweza kahama baharini akaja nchi kavu huku.
Yani kuna mtikisiko unakuja ndani ya Simba Sports Club.
Na injinia amesema bado bado sana na watatikisika sana.
Wameambiwa kuna wachezaji watatu tunaongeza dirisha dogo. Lakini nikuibie siri, kuna wachezaji wanne. Huyu mmoja azungumzi ila yupo wanne. Hatuwezi kufanya usajili sasa bila kuitikisa Simba Sports Club. Yaani si furaha yetu kumuona Simba Sports Club anateseka. Na sajili tutakayofanya Januari lazima wateseke. Wamemaliza ligi kwenye mawazo na wanatakiwa kuianza tena kwenye mawazo kama walivyo ligi imeenda break up, wamepata pigo moja kubwa sana. Sio kati tuko zetu Dodoma, tunamkabili Coastal Union tunapata ushindi wa goli moja. Prince Mpumelelo Dube anatuinua wananchi dakika za jioni kabisa. Wakati huo majirani zetu Mzizima Dabi, Azam FC inakuja kutupa furaha sisi wana Yanga kwa kuweza kuwapiga Simba goli mbili.
Mnyama kala gongo mbili pale.
Goli mbili bila, safi kabisa. Kwa hiyo walivyoianza ligi ndivyo watakavyoanza tena kwenye usajili. Mawazo yataendelea.
Watakavyoanza ndivyo watakapo,
yani walivyo ligi ilivyosimama kwenye mawazo na wataanza tena usajili wakiwa na mawazo.
Mule mule mchezo ule ule, mawazo full mawazo.
Kaka, hii Yanga Afrika. Hii Yanga Afrika. Tunapoizungumza Yanga Afrika ndani ya Tanzania tunaizungumza timu ambayo kwenye ligi ya ndani imeshashindikana. Ligi ya ndani imeshashindikana kwa sababu mtu ambaye tuna compare naye kwenye ubingwa wewe mwenyewe unamuona kabisa ana mechi 6 mfululizo ameweza ameshindwa kupata ushindi wa aina yoyote ile. Yaani ushindi wa aina yoyote kwa yeye ni vipigo. Tumwatengenezea hapa slogan moja nzuri sana. Unajua Yanga akili nyingi sana. I say respect sana msemaji wangu Ali Shabani Kamwe. Ni msemaji ambaye anajua kucheza sana na akili za makolo. Tumekwenda hapa, Simba ana mawazo makubwa sana. Wamekaa mtaani wauni, wakaitana, wakachangishana wasome Albadili. Akili nyingi ya Ali Kamwe anakuja na amewatekenya tu kidogo, twendeni mashabiki dabi. Lengo maalum ya lile, yani kuondoa kwenye focus yao na kuwaleta kwenye mfumo anaotaka Ali Shabani Kamwe. Kweli wamejaa kwenye mfumo. Tunakwenda kwenye dabi ya mashabiki Simba Sports Club, mashabiki wanatufunga goli 2-0. Mpaka leo ndugu yangu nikikuuliza wamesoma Albadili.
Lakini mechi hiyo ya mashabiki wamewakanda juzi, tena mmekandwa na wanawake.
Mimi respect kwa Simba Queens. Simba Queens ni timu ambayo kweli sisi wako vizuri. Sisi Yanga Afrika bado tunaitengeneza timu yetu ya wanawake, lakini naamini soon hii ubingwa, kufungwa na Simba sio kupoteza ubingwa. Focus yetu msimu Yanga Princess bingwa wa ligi kuu ya wanawake.
Kwa hiyo umekubali nyinyi mmekandwa.
Ni kweli wametufunga, huwezi kukataa uhalisia. Uhalisia wametufunga kweli goli mbili, wametufunga, hatuwezi kukataa. Ili wametufunga. Furaha yao watabaki kwa wanawake na mashabiki, lakini huku kwenye sini ya timu hawezi kupata furaha. Nisikilize mimi, hawezi kupata furaha hata hapa tulikuwa tucheze mechi tarehe 12, tarehe 13 ya mwezi wa 12, lakini unaona kabisa slogan na nini, timu akiumia mchezaji mmoja anaumia Pimpin Kamara, mechi inapelekwa mpaka mwezi wa 3 Januari. Hii ni kunusuru, ni jinsi gani watoto wao wasiendelee kufedheheka, lakini aisee, yani kifo hakikimbiwi.
Na sasa hivi wanatafuta kipa mwingine, unajua Yakubu Sulemani naye tayari wanatafuta kipa mwingine sasa hivi, unajua Pimpin Kamara ndo kama hivyo.
Yani yule hata angekuwa yani Yakubu hata angekuwa hajaumia, hana uwezo wa kuhimili fuadi za Yanga Afrika.
Au albadili zimerudia wenyewe.
Kwanza nilikuuliza ndugu yangu, Albadili umesoma? GB 64 kakimbia Albadili. Kisu Ali Mikoi Kisugu kakimbia Albadili. Yani wale influencer wa Simba Sports Club wote walishirikiana tu kwenye mipango ya Albadili, lakini kwenye kusoma walimwachia mzee Shabani peke yake. Hapa ndio utapokuja kuona kabisa. Yani hata Albadili wakati wameipanga ikawarudia wenyewe, yani imeanza kuwarudia mashabiki wenyewe, alafu inakuja kuwarudia na timu yao.
Kwa hiyo ule msemo kwamba Simba nguvu moja sasa hivi hauonekani, Simba kwa nguvu moja kwa wachache.
Hivi hata wewe ndugu yangu nikikuuliza kweli Simba nguvu moja ipo?
Ah, mimi naona nguvu moja ipo.
Mwenyekiti sema hivi, shabiki yule anasema hivi, shabiki huyu hamtaki Mangungu, shabiki huyu hamtaki Magoli. Yaani kuanzia uongozi, timu mpaka na mashabiki wenyewe wote wako sawa. Nguvu moja unaitoa wapi? Simba hakuna nguvu moja. Labda Simba ana nguvu ya mgawanyiko, ila nguvu moja hakuna.
Kuna nguvu ya kwamba timu haieleweki, yani kila mtu yuko kivyake.
mgawanyiko, Yaani timu haieleweki, kila mtu yuko kivyake, viongozi wako kivyake. Leo
kwani pale Yanga Afrika pale kipi kinawapa jeuri na nguvu kwamba kila mnachofanya kitu kinajipa, kila mnachofanya kitu kinajipa? Tupe basi hiyo siri ya Yanga Afrika pale, tumejee na sisi za ndani hizo.
Ese Yanga Afrika siri kubwa tuliokuwa nayo na mafanikio tuliokuwa nayo, ese tusipepese macho, ni Engineer Hersi. Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga African Sports Club, ndio siri kubwa kabisa ya Yanga Afrika kupata mafanikio. Kwanza ni kiongozi ambaye aliweza kuweka umoja kwenye Yanga kuanzia mashabiki, wanachama na viongozi wote. Ili atuweze kuthibitisha sisi, tunaweza tukathibitisha sisi tukaonekana kama labda wana Yanga wanasifia cha kwao. Mpira duniani unathibitisha hilo kuwa Engineer Hersi Said ni kiongozi wa mfano sana kwenye bara hili la Afrika, sio Tanzania tu. Hapa ameshavuka kwenye level hii. Sasa hivi dunia kama kuna kiongozi yoyote ambaye aliweza kuchaguliwa kwenye kamati yoyote ya FIFA, sidhani, nadhani ni utawala wa Engineer Hersi Said. Hili linathibitishwa na wapenda mipira duniani, sio Tanzania peke yake.
Hapa Yanga Afrika mwenyekiti, rais wa klabu, kafu kule rais pia wa vilabu barani Afrika. Huko FIFA tena,
huko FIFA ni mjumbe wa bodi ya FIFA.
Engineer anazidi kupiga mwingi, lakini ndugu yangu tunaongea sana. Vipi kadi ya wanachama umelipia?
Ese, yani hapa kwanza, yani hapa sio kulipia tu, hapa unazungumza na mwanachama
Chama hai. Ngoja nione kwanza, ngoja nione.
Hai wa klabu ya Yanga African Sports Club.
Kweli naona.
Ni mwanachama ambaye sidaiwi ada 24 25.
Wenzio wanalipia sasa au wewe ndo unalipia tu, au ushawashawishi wenzako kulipia au wewe ndo unalipia?
Hii ndio shida yetu sisi wana Yanga tuliokuwa nayo. Yanga African Sports Club kwanza tunajivunia tumepata viongozi bora, viongozi ambao wanaojitoa, viongozi ambao kama tunaletewa mchezaji ambao sisi wenyewe tunamuona mchezaji huyu afiti kwenye kiwango cha Yanga African Sports Club, viongozi wetu ni watiifu, watasikiliza lile, watalifanyia kazi na kumuondoa yule na kutuletea mchezaji mwingine. Shida iko moja tu kwetu sisi wana Yanga African Sports Club, mpaka sasa asilimia kubwa tumeshindwa kusapoti uongozi wa klabu yetu, uongozi ambao bora. Wapo vilabu ambao wanavitaka kuwa na viongozi kama hawa, lakini shida yetu kubwa sisi kutambua thamani yetu kwenye klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga ni klabu ambayo ya wanashabiki na wanachama. Tunaposema klabu ya wanachama ni klabu ambayo inaongozwa na mashabiki. Ukiangalia leo kwenye mfumo wetu wa mabadiliko uliopo, serikali wasikii sisi wanatuingilia kwa sababu wanaona kabisa kwenye kila nyanja ya kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko sisi tumekwenda tuko sawa sawa. Asilimia 51 ya wanachama, asilimia 49 ya mwekezaji. Ingawa Yanga Afrika mpaka sasa hivi bado hatujaweka hisa zetu hadharani.
Kwenye mkutano wa juzi tu ndio imewekwa wazi thamani ya klabu ya Yanga African Sports Club ni bilioni 100.
B 100, B 100.
B 100. Lakini shida kubwa ipo kwetu sisi wana Yanga. Asilimia kubwa tumeshindwa kutambua thamani yetu kwa sababu kundi kubwa la wana Yanga mpaka sasa hivi hususani unauzungumzia mkoa mkubwa wa Dar es Salaam, mkoa ambao ndio klabu yetu ilipo ya Young Africans Sports Club, lakini tunatumia nguvu nyingi sisi viongozi wa kanda, sisi viongozi wa ambao tupo karibu na uongozi kusaidia majukumu ya hapa na pale. Tunafanya promo nyingi mitaani kwenye matawi yetu, hususani kwenye matawi yetu. Kila mwana Yanga anatakiwa kuwa na kadi ya Yanga African Sports Club kwa gharama shilingi 29,000 kama una kadi. Ukiwa na kadi gharama yake unatakiwa kila mwaka, kila mwezi wa sita tarehe 30 ada yako inaishia hapo. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kila mwana Yanga anatakiwa adeposit shilingi 24,000 kwenye klabu ya Yanga, kwenye mfumo ambao uliowekwa wa klabu, mfumo mzuri, mfumo rahisi, ili kuwa mwanachama hai. Nini maana ya timu ya wanachama? Timu ya wanachama lengo kwanza sisi wanachama kwa na kadi. Tunapolipa 24,000 yetu tunawekea urahisi viongozi wetu wa klabu kupitia kwenye vyanzo vyao mbalimbali. Wanakitegemea sana chanzo hiki ambacho cha sisi mashabiki na wanachama ambao tunasema klabu ya wanachama, lakini wanachama wale ambao wanaotambua thamani yao na kuweza kuwa na kadi ya Yanga na kulipia kadi ya Yanga.
Sasa hivi Yanga Afrika mmekuwa na desturi moja, mkimtaka mtu timu ikizingua mnamsubiri mwisho wa msimu mnamchukua bure.
Inawezekana. Hiyo ndio taratibu, kwa sababu unaweza mchezaji akabakisha miezi 6 alafu unakwenda unatuma ofa, unakwenda mtu anakuambia milioni 300, milioni 260 miezi 6. Unaona tu bora umsubirie amalize mkataba wake, ukiwa ndani ya kwenye ushawishi anamaliza mkataba anakuja free agent.
Juzi engineer akasemaje? Tunasajili mchezaji bora wa Uganda. Sasa mimi nakupa kodi. Mimi nakupa kodi. Miaka 25 kabakisha miezi 6 kule wanataka milioni 247 wavunje mkataba. Ila engineer katoa option moja. Mkigoma milioni 247 anamchukua bure. Nani huyo?
Allan Okello. Fundi.
Kumbe ni Allan Okello.
Allan Okello fundi anajua. Anajua, kijana anajua. Ila umri wake umri mdogo, kazi anaijua. Naamini kabisa kama anakuja kukutana na safu ya Young Africans Sports Club watamwelekeza sehemu ambazo anazokosea, kwa kuwa tuna benchi bora kabisa sasa hivi la ufundi la Pedro. Ukiangalia hapa Allan Okello atafiti kwenye viunga vya Young Africans Sports Club. Ukiangalia hapa tumetoka napomzungumza Pedro namzungumza kocha ambaye muda mfupi tu amekuja kuirejesha furaha ya wanayanga. Tulikuwa hapa na kocha wetu Romain Folz. Romain Folz ambaye amepigwa sana kelele kwenye mitandao, amepigwa sana kelele na mashabiki, na kweli kabisa hata sisi wakati mwingine wewe unakaa unajaribu kukaa mtaani kutetea kwa namna moja au nyingine ili isionekane kama viongozi wetu walifeli kwenye usajili wake, lakini ameshindwa. Support aliyopewa ameshindwa kweli. Timu ilikuwa A4 kabisa, timu inacheza kwenye mfumo ambao imebadilika kwenye mfumo. Timu tunacheza tunapiga, yani tunapiga ndefu sana, tofauti na mfumo ambaye tumeuzoea Yanga Afrika hivi karibuni. Sababu Yanga Afrika sasa hivi tumebadilika, tumezoea mpira wa chini, pasi nyingi, spidi, kasi, tunakwenda kufunga hata goli mwenyewe ukiwa unaliona. Lakini hapa kipindi cha Romain Folz ilipotea focus ya Yanga Afrika.
Nyinyi mlikuwa mmezoea ile gusa achia twende kwao, lakini ile alipokuja Romain Folz ngoma ikakata.
Na ulikuwa mwendelezo toka ukiangalia Nasri Nabi anaondoka alituacha kwenye mfumo huo, kwa hiyo ikawa kama tumeshazoea. Anakuja Roman, anakuja nani, Said Lamovic. Lamovic amekuja aliongeza kasi tu ya ile ya Nasri Nabi. Timu ikawa inapiga pasi kweli, gusa achia twende kwao, na gusa kweli, tulikuwa tunaachia tunakwenda kwao. Muda mfupi aliocheza alitengeneza goli nyingi. Pindi anakuja Lamovic tulikuwa nyuma kwenye goli, lakini muda mechi chache alizosimama mpaka anaondoka anatuacha sisi tupo ni timu ambayo inaongoza kwenye ufungaji wa magoli kwenye ligi kuu ya Tanzania bara 24 25.
Kwa nyie wenzenu nyie hamtaki Simba Sports apumzike. Mnatoa vyuma, mnaweka vyuma. Aziz Ki ameondoka, bado Yanga iko imara. Sasa hivi tena mnamleta Allan Okello. Nyie hamtaki kabisa mnyama apumzike.
Kama kuna kitu sisi wana Yanga huwa tunafurahi kwenye mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo kumfunga Simba wewe ni kwako wewe ni furaha.
Yaani sio tu kumfunga Simba. Yaani kumfunga Simba, si unaona 24 25. Sisi hatujamfunga tu Simba. Tumemkanda Simba na kuchukua kombe mbele yake.
Umemkanda na kombe umechukua mbele yake.
Mbele yake mara mbili. Simba ukimwekea kombe pale dhidi ya Yanga Hana uwezo wa kulizuia, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya mechi za ngao huwa anakimbia. Hata hii ya 25 26, kama tungekwenda kwenye msimu wa 24 25 mfumo wa ligi, Simba alikuwa haji fainali, alikuwa anakimbia. Lakini kulingana na ufinyu wa muda TFF akaondoa lile, wakatulekea mechi. Mtani alikuwa hana uwezo tena wa kutukimbia, hususan ukiangalia kabisa kuna slogan hapa nyuma alileta uni hapa wa kusema alizuiliwa na mabaunsa akasepa. Ile ilikuwa ni plani ya kusepa.
Kwa hiyo nitakuniambia kama TFF wangeweka ule mfumo kwamba timu nne ndo zinacheza mpaka zinapatikana timu mbili kwenda fainali ya Ngao Hisani, ina maana mnyama asingetoboa pale, ndo maana yake hiyo.
Yaani angejivunja, asingekuja.
Kwa mnyama angejivunja?
Angejivunja, asingekuja. Tuko wote Mapinduzi?
Ndio.
Tupo wote Mapinduzi?
Ndio.
Tunza hii. Tupo wote Mapinduzi.
Na leo mnyama anacheza leo.
Kama sisi tuna qualify kwenda mpaka fainali, Simba haji fainali.
Simba haji?
Tunza hii. Kama tuna qualify Yanga Afrika kwenda fainali Mapinduzi Cup, Simba fainali haji.
Na akija?
Akija kama kawaida tu anaendeleza rekodi tu, atakuwa amefungwa mechi ya 7 mfululizo.
Mnamkanda tena.
Yaani ndio desturi. Yaani ubingwa bila kumfunga Simba kwetu sisi wana Yanga unogi.
Na yeye mwenyewe anasema ubingwa kipindi anachukua miaka 4 ile, ubingwa kuchukua ubingwa mbele ya Yanga bila kumkanda ilikuwa inogi.
Sasa nikikuuliza wakati anachukua ubingwa alitukanda? Si anachukua ubingwa atukandi. Sisi ndio anachukua ubingwa, sisi tunamfunga goli, amefunga Bernard Morrison BM 33, tumekwenda si amewafunga Zawadi Mauya. Sisi hizo mechi zote yeye bingwa, sisi hatufungi. Si bingwa mechi moja sare, mechi moja tunamkanda, ndio ilikuwa utaratibu. Yaani si sherehe yake tulikuwa tunaiharibu kwenye kumfunga yeye.
Balama Mapinduzi anasawazisha goli la pili ile mechi, unaikumbuka?
Naikumbuka sana ile mechi ambayo refa alituhujumu kabisa, anakwenda anafunika tuta la Kevin Yondani, mpira mchezaji ameguswa nje akaenda akaifunika ndani, tunafungwa goli la kwanza kwa njia ya mkwaju wa penalty, Meddie Kagere anatufunga. Aisee, Meddie Kagere anatufunga akaja kutuletea sisi wananchi kwa kachinja akaanguka chini. Tunakwenda Deo Kanda anatufunga goli la pili. Tunarudi kipindi cha pili mwanzoni tu Deo Kanda anatufunga goli la pili.
Mkongo huyo.
Lakini kwa sababu Yanga tunajua desturi yetu sisi, Simba yuko vizuri sasa hivi na hatuwezi kumkabidhi ubingwa akiwa ametufunga. Tunakwenda tunasawazisha goli la kwanza Balama Mapinduzi shuti la mbali, goli la pili Mo Banka anakwenda anasawazisha kwa kichwa mbele ya mabeki wawili. Ilikuwa game nzuri, game nzuri, ingawa ilikuwa mipango Simba ashinde wampe furaha, lakini Yanga tulikataa kwenye ile, tulimaliza game kwenye pitch.
Engineer sasa hivi amekuwa mtu wa kufungua kodi sana. Engineer anafungua kodi sana. Anasema kwamba unajua mimi engineer naweza nikasema timu yake anaifanya kama Real Madrid.
Yaani sio tu Real Madrid, ukiwa kiongozi mkubwa utapata wachezaji wakubwa. Alafu ukiwa kiongozi ambaye unajitambua unafanya vitu vyako kwenye uweledi wa kiuongozi, yani hivi vitakuja sana. Leo hivi Selemani Matola ana miaka mingapi Simba Sports Club?
Mingi sana, mingi sana. Na sasa hivi kwa taarifa zilizopo anaweza akaenda akasoma, John Bocco akaja pale kwenye bench na Steve Barker.
Si umeona uni waliokuwa nao? Hivi mimi kocha msaidizi, wewe kocha mkuu. Hivi kila msimu tunafukuza makocha kwenye msimu mmoja mpaka watatu, lakini wewe msaidizi kila siku hukutu na kasoro yoyote ambayo wewe unamshauri vizuri yule anakataa. Yaani kila kocha ukija ya kusikilizi wewe au wewe ndio fitina. Inafikia kipindi ni ushauri wa bure kwa Simba Sports Club, badilikeni kwanza. Yani kama benchi la ufundi bovu basi wote ni wabovu. Ndio huyu Matola siku zote anaonekana yeye yuko sawa, kwa sababu anajua akimleta kocha atamlipa yule, huyu hapa anapewa posho. Sasa hivi mpira wa posho hakuna. Huyo Matola kama alitumikia Simba vizuri, alitumikia kwani alikuwa alipwi, si alikuwa analipwa? Sasa hivi akiwa afanya vibaya, weka pembeni, weka watu wengine. Ila kwa uelewa mdogo wa viongozi wao ambao kinachowafanya hata sasa hivi hivi vyote hawavioni. Lakini ukiwa na viongozi bora hivi hivi ni kweli kama hivi ufukuzwaji wa Romain Folz, ndugu yangu mwenye uliuona?
Nimeuona.
Mimi nilikuwa mmoja wapo miongoni mwa watu ambao nilosafiri kwa nchini Malawi. Mechi ilituuma sana. Walishangilia sana wale wa Malawi. Lakini sisi tunarudi hoteli dakika 0 tunakuja kuambia engineer hii siku ameshamalizana na Romain Folz ambaye Simba Sports Club hichi kitu hawezi kukifanya.
Wewe binafsi ilikuuma
kuondoka kwa Romain Folz? I say haikuniuma. Haikuniuma, tumempa muda sana. Mimi mwenyewe miongoni nilikuwa namtetea sana Romain Folz. Kama unakumbuka Ni arranger wa safari wa grupu ya Young Family Tours. Safari yetu ya mwisho na Romain Folz tumeenda kucheza na Mbeya City. Mbeya. Sisi gari yetu tulibrand kabisa, kioo cha nyuma tumeweka tu Romain Folz yupo sana Yanga Afrika. Tunaondoka naye nchini Malawi tukamwacha huko. Kwa hiyo miongoni tulikuwa tuna nani, lakini ni uheshimu sana uongozi wangu. Waliona, na kwa sababu waliona wameteleza kwenye upande wa kocha, wametuletea Pedro. Aisee, mpaka sasa hatuna doubt na kwenye uongozi, hatuna doubt kwenye upande kocha. Muda mfupi timu yetu imebadilika sana.
Ila mnyama ukimwangalia kwenye ranking za CAF bado wakupiga bao wewe. Licha hao viongozi unaosema wewe viongozi afanye hivi afanye hivi, lakini hao viongozi ndio wamepeleka Simba Sports kuwa na klabu ya 5 barani Afrika katika vilabu bora barani Afrika, top 10 ikiwepo pale ikiwa nafasi ya 5.
Uko sawa kabisa. Unajua namba huwaga hazipingwi. Yaani tuko ushabiki wa Simba na Yanga, lakini namba za ukweli huwaga hazipingwi. Simba kwenye viwango vya CAF yuko nafasi ya 5.
Kwa hiyo unakubali Simba kakupiga kete kwenye viwango vya CAF.
Kwenye namba za CAF amenipiga bao. Kwa nini sasa
Maana yake sasa viongozi wanafanya kazi yao vizuri.
Ndio tuje hapa ili tupaelezee vizuri kwenye hizi namba. Simba ametengeneza namba hizi za viwango vya ubora takribani sasa miaka 7.
Ndio.
Ndio hivyo?
Ndio.
Miaka 7 6 wametengeneza hizi namba. Lakini nikili kabisa miaka 4, miaka 5 nyuma Simba alikuwa bora na ndio alipotengeneza hizi namba. Namba zilizozitengeneza Simba, namba zilizozitengeneza Simba kama wangekuwa na uongozi bora, aisee, mpaka sasa hivi tulikuwa Simba Sports Club hatuizungumzi tena kwenye nafasi ya 5. Lakini ukiangalia kabisa wakati sisi tuna Simba anatengeneza hizi namba, Yanga Afrika tulikuwa tunajitafuta kwenye kutengeneza timu. Hapo na kukumbusha wakati yeye anatengeneza hizi namba, sisi tupo kwenye kipindi cha bakuli. Sawa? Simba unakwenda sokoni kununua mchezaji, kila mchezaji kwanza anaitaka Simba Sports Club. Ila kwa uhuni wa viongozi wao, mchezaji akitaka hela nyingi, yani wao wanataka wachezaji wa mseleleko. Yani Simba bado kinawagharimu sana 10% kwenye usajili. Sawa? Na ndio maana wachezaji wengi sana nikizungumza hapa Azizi Stefano Ki. Azizi Stefano Ki alikuwa anaitaka Simba. Kwa nini alikuwa anaitaka? Namba zake zilikuwa zinamshawishi na yeye na kiwango chake kwenda Simba Sports Club.
Kwa kumbe Aziz Ki alikuwa anamtaka mnyama, ila mwisho wa siku engineer akaja kamwaga hela, watu wamesaini Jangwani.
Sio Azizi tu. Sio Azizi tu. Mfumo wao wenye Azizi, kulikuwa na mtu mmoja hivi anaitwa Adebayo. Sawa, alikuwa anataka hao wote wameshindwa. Kwa hiyo mchezaji akimtaka yeye anataka kumchukua kwa fedha ndogo sana. Engineer anafika anaweka fedha, sasa hivi mpira fedha, anaweka fedha, anachukua mchezaji anakuja. Leo hii ukiangalia Simba namba zilizozitengeneza ndani ya hiyo miaka 7, wakati huo Yanga bado tunajitafuta. Tuangalie sisi Yanga wakati Simba anatengeneza namba hii, sisi tulikuwa nafasi ya ngapi? Tuangalie sisi leo Yanga Afrika tumefika nafasi ya ngapi kwenye ndani ya uongozi bora ambao una mafanikio kwenye soka hili la Afrika na Tanzania. Sawa, tumepandisha namba. Nikwambie, tunza tena hii msimu huu.
Nitunze hiyo, ehe.
Tunza hii msimu huu. Namba zozotengeneza miaka 7. Leo hii ndio sehemu pekee ambayo yeye ameona kama fimbo ya kumchapia Yanga African Sports Club. Msimu huu namshusha kwenye namba.
Msimu huu unamshusha?
Kwenye atoboi kaka, kwenye ile kundi. Yaani pointi alizobaki nazo anabaki zile, atoboi kwenye ile kundi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye michuano hii ya klabu bingwa mnyama atoboi?
Nakwambiaje? Mechi amebakisha mechi 4. Simba Sports Club ameaga mashindano ya klabu bingwa.
Ila akimpiga mfano pale, akimpiga Esperance de Tunis nje ndani, alama ngapi?
Kama wanabadili uongozi au uongozi huu?
Uongozi huu
hana uwezo wa kumpiga.
Kwani viongozi wanacheza au mpira uwanjani?
Sasa wenyewe bado wana migogoro huku. Migogoro wenyewe tu mpaka sasa tunaenda kukaribia kuanza mashindano hawajamaliza migogoro. Kila mmoja yuko kwenye pande yake. Sasa unaendaje kumfunga mtu ikiwa nyenyewe mmemeguka meguka mpo vipande vipande?
Lakini mnyama mwenyewe anakuambia yeye anafuzu.
Kwenye maneno yao hata sisi wanatuambiaga wanatufunga. Ukija kwenye pichi, mpira unajua bro hauchezwi mdomoni. Mpira unajua unachezwa kwenye pichi, alafu mpira mchezo wa wazi unajua. Unapochezwa kila mmoja anaona. Hata hawa viongozi ni uongozi ambao mambo yao wanafanya kwa siri, lakini yale wanayoyafanya kwa siri mwisho wa siku tunakuja kuyaona hadharani. Sawa. Kwa hiyo ndani ya uongozi huu hawana jipya lolote zuri watakaolifanya. Na ndani ya uongozi wao huu kama hawajajibadilisha, Yanga Afrika bingwa tena, bingwa tena wa ligi kuu Tanzania.
Mara 5 mfululizo.
Mara 5 mfululizo.
Hata ikiwezekana mara 6.
Yaani sio hata ikiwezekana. Nikikumbuka maneno ya msemaji aliyokuwa msemaji wao ambaye matatizo kama haya yalimfanya kuondoa na kuja kuipalaa Yanga African Sports Club. Namzungumzia hapa ndugu yangu, msemaji wangu, kiongozi wangu kwa sasa Haji Sunday Manara. Aliwahi kusema hii. Alisema akiwa kule watachukua miaka Alichokitarajia yeye na mwenendo wa uongozi alipouona, alipotoka kule akamwambia kama hii sita anaenda kumalizia huko.
Miaka 10. Sita anaenda kumalizia?
4 kachukua kule, sita anakuja kumalizia
Kumalizia Yanga Afrika. Na mara 4 tayari. Bado ngapi? Bado mbili.
Bado mbili.
Ifike 10.
Yani bado mbili zifike 10. Hajawahi kuongopa Haji Manara kwenye maneno yake. Hajawahi kuongopa kwenye maneno yake. Aliona tu aina gani ya uongozi ambao upo unaongoza mpira Simba Sports Club, akaona kabisa ndani ya uongozi huu hakuna kitu. Na wanathibitisha wenyewe. Wanathibitisha wenyewe. Yaani twende kwenye mkutano mkuu wa Simba Sports Club juzi tu hapa.
Ulifanyika Kiuni.
Eh?
Ulifanyika Kiuni
wewe mwenyewe kabisa unaona pale ni msifu sana Murtaza Mangungu.
Mwenyekiti huyo.
Mwenyekiti wa Simba Sports Club alitumia akili nyingi. Yaani pamoja viongozi wana afya ya akili, lakini wao viongozi ndio wana uafadhali wa ile afya ya akili kuliko wanaoongoza. Umeona? Hivi image pale wanachokilalamikia wao, kiongozi amemaliza mkutano Kiuni. Hivi ni kweli Mangungu anachukua maiki anampa GB 64 au anampa Ali Mikoi Kisugu aongee akiwa anajua ana afya ya akili? Wewe unategemea kwenye jamii angeenda kuzungumza nini? Kama suku angeukosea kabisa mpira wa Tanzania.
Kwa kumbe Mangungu ni mtu professional kabisa, yani unamkubali, sema tu timu ndio inamuangusha, timu inamuangusha.
Yani kwenye lile nilimsifu sana. Yani la sivyo wangeenda kuiharibu kabisa brand ya Simba Sports Club kama wangepewa maiki wazungumze watu wenye afya ya akili.
Leo timu ya taifa inacheza, nafasi unaiona ya kufuzu?
Taifa Stars Tanzania dhidi ya Tunisia.
Ndio, Mwarabu mwingine.
Mwarabu mwingine. Mimi Taifa Stars nampa nafasi ya kufuzu.
Unampa nafasi
ya kufuzu. Namwamini sana Miguel Gamondi. Timu amebadilisha muda mfupi sana. Ukiondoa na kipindi timu Morocco anacheza, hii timu Morocco alikuwa anacheza, anatumia sana timu nusu ya timu mabeki. Sawa, kwa hiyo alikuwa anaenda kwenye mchezo akiamini sana kuzuia kuliko kusaka matokeo. Miguel Gamondi muda mfupi timu unaiona ina flow kabisa, inaleta upinzani wa hali ya juu kwenye mashindano haya, ingawa mpaka sasa bado haina matokeo yaliokuwa mazuri. Mechi ya mwisho, mechi ya maamuzi, mpaka sasa kupata alama moja kwenye mechi dhidi ya Uganda ni kujihakikishia bado ana matumaini kwenye mechi ya mwisho ya kufuzu. Mimi nampa Tanzania kufuzu leo, isipokuwa mwalimu aondoke kwenye uoga wa maneno ya mitandaoni, maneno ya baadhi ya mashabiki. Aisee, timu ya taifa haina mgawanyiko wa timu mbili. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi hapa watu wamepiga kelele sana, kwa nini Miguel Gamondi? Wapo wachambuzi tena, ukitaka kuona kabisa hapo mchambuzi anakaa baada ya kusifu kiwango kinachoonyeshwa na Tanzania na kurekebisha sehemu ya matatizo ambayo yapo ili mwalimu ayafanyie kazi. Yani wamekaa bara ya kusema kuwa Yanga, yani timu ya taifa inapangwa, yani kwa Miguel Gamondi amecheza kwa mara ya kwanza, anaweka rekodi kucheza dakika 90 bila kumtumia mchezaji wa Simba. Hii sio Simba Sports Club jamani, wala sio Yanga Afrika, wala sio Mtibwa, wala sio timu yoyote kwenye ligi kuu. Hii ni timu ya taifa ya Tanzania. Yoyote anaonyesha kiwango bora kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu ana haki ya kumtumia bila kujua yupo kwenye klabu gani. Sawa? Kiangalia performance iliyochezwa siku ile, amecheza fullback Haji Mnoga. Hakucheza vibaya, lakini wapo ambao wanalalamika alipaswa kucheza Shomari Kapombe. Huku ni kubalance team. Sawa? Kwa hiyo ni mnasihi sana mwalimu aangalie kwenye wewe ndo anaona kwenye uwanja wa mazoezi, aangalie wale anaona wana perform vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, aje nao, ajiamini bila kujali maneno kwenye mitandao. Tanzania ana qualify.
Bwana, ndugu yangu MBUNGO JR anamaliza namna hiyo kwamba anaipa Taifa Stars kuweza kufuzu hatua inayofuata. Bwana, sisi tunamaliza kama hivyo hadi wakati mwingine na kwa heri kwa sasa.
Asante.